Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Kwa jina naitwa Miki Mgalo, mwenyekiti wa tawi la Tunawakera maduka mawili. Tumekuja zahanati ya Toroli, tunaguswa na jamii iliyotuzunguruka. Tuko kwenye taasisi ya mpira, lakini siku zote mpira maana yake ni furaha. Furaha haiwezi kuwa bila afya, na afya inapatikana pale unakoishi. Tumefanya makubwa kama Simba, tumekwenda kutoa damu Karume kama Simba, hii ni taifa. Tumekwenda kama wilaya Malawi, hii kama wilaya, lakini tumekuja kwenye kata ambayo tunaishi sisi sasa, mtaani huko. Na hii yote tunaishukuru serikali kwa kujali, yani tunakoishi sisi. Wametuletea hospitali ndani, zahanati ndani kabisa huko. Sasa tunawaunga mkono vipi madaktari, changamoto, kila jambo hawezi kufanya serikali. Taasisi yetu tunasema sisi wakubwa, timu yetu sisi kubwa. Kwa hiyo tunaonyesha sasa ukubwa wetu kwa mtaani huko. Ndio maana tumeleta haya madawa, tumeleta kila kitu, na tumekuja kwanza hapa kutazama changamoto zao walizokuwa nazo. Tumekuja tumeongea na daktari, ametuambia anahitaji meza kwa ajili ya kupima, kuwapokea watu, anahitaji na kiti chake, kuna mifagio hapa, kuna madawa tofauti tofauti ambayo kwa uwezo wetu ndio tulioyaweza. Maana yake sasa tumetekeleza ile kauli mbiu ya wiki ya Simba kwenye mtaa wetu tunaoishi. Kwenye taifa tushafanya, kwenye wilaya tushafanya, tumekuja kwenye mtaa tunaoishi. Haiwezi kuwa furaha wakati nyumbani watu wanaumia, watu wamenuna, watu wanaumwa homa, watu hawapati changamoto. Hawa madaktari waliokuja hapa kuna vitu wanasumbua, kila jambo hawezi kuambia serikali kuu. Kwa hiyo kama Simba tumeguswa, kama mtaa tumeguswa.
Nasalimu kwa jina ya Jamhuri ya Muungano. Karibuni wana Chang'ombe Simba Sports Club. Tunashukuru sana kwa kuguswa kwenu, sio mara ya kwanza leo. Toka nimehamia kituo hiki nadhani leo ni mara ya tatu. Mara ya kwanza tulipima afya kwenye viwanja vya Chang'ombe. Mara ya pili tulishiriki nao katika zoezi la usafi na lituletea vifaa vya usafi na tukashiriki na chai ya pamoja. Leo kwa mara ya tatu wametuletea meza na kiti baada ya kuja kutuhoji mapungufu tulionayo katika zahanati yetu. Tukawaambia mapungufu yetu na kweli wametekeleza kama walivyosema. Chombo alicholeta ni kikubwa sana na kina matumizi makubwa sana katika zahanati yetu. Kitaalamu tunasema ni eneo la triage. Triage nielezee kidogo, ni sehemu ambayo ni mahususi katika zahanati kwa mgonjwa anapokuja, kwa kumtambua, kwa kumuona kwako tu unaona huyu leo amezidiwa na anahitaji huruma ya haraka. Kwa hiyo utampokea, utampima pressure, utampima uzito, utampima mapigo ya moyo, utampima joto la mwili na utajua sasa hivi mgonjwa huyu anatakiwa afanyiwe nini. Kwa hiyo atakuwa ameandaliwa kutoka katika meza hii kabla hajaingia kwa daktari. Hivyo kwa niaba ya mfawidhi wa zahanati ya Chang'ombe tunatoa shukrani za dhati kwenu na wengine waige mifano kutoka kwenu Simba Sports Club. Simba oye! Simba oye! Karibuni sana.
Labda unataka kuongezea?
Kwa jina naitwa Nizari Nur Mohamed Manji. Mimi ni katibu mkuu wa tawi la Simba Sports Club tunawakera maduka mawili. Kwanza sisi tunaushukuru uongozi wa zahanati yetu hii. Hilo ni jambo la kwanza kwa kukubali ombi letu la kuleta misaada. Huu ni mwaka wa tatu kama alivyosema. Tumekuwa tukishiriki. Kwa nini tumeamua kuja hapa na tusiende sehemu nyingine? Of course kuna watu wengine kutoka hapa wamekwenda kutoa damu mahali pengine katika zoezi hili la Simba Day, wamekwenda kufanya usafi na pia wametoa misaada sehemu nyingine. Kimkoa nafikiri tulikwenda hospitali ya Malawi. Lakini sisi kama tawi la Simba tunawakera maduka mawili. Tumeona hii ni hospitali yetu ya kata, sehemu ambayo jamii yetu kubwa ndo inatoka hapa.
Kwa sababu wanachama wetu wengi wanatoka maeneo haya ya Toroli, Unubini na upande kule wa pili. Kwa tumeona sisi tuje hapa, tuanzie hapa nyumbani kwanza, ili siku ya Jumapili kikilindima Kigoma kinakwenda taifa, watu wawe na afya yao. Slogan ya mwaka huu ya Simba ni unyama mwingi. Ya, Simba sisi hatupoi. Mwaka huu tumefanya hiki, mwakani tuna ubunifu mpya. Wenzetu wale walivyoona tumeanza sisi kwa kutoa damu. Tumetoa damu mara ya kwanza, ya pili tukakaa tukabuni kitu kingine, kwamba pamoja na kutoa damu basi tukafagie na barabarani, tukafanya. Mwaka uliofuata tukabuni kitu kingine, pamoja na kufagia barabarani na kutoa damu basi tukatembelee na mayatima. Sasa wenzetu walivyokopi lile tamasha lenyewe, wamekopi kutoa damu tu. Si vibaya kutoa damu, lakini sasa kila mwaka leo na miaka mitatu wanatoa damu tu, wanatoa damu, watakaukiwa. Hizo ndo hofu yetu. Kwa hiyo tunawashauri wao wanakuja kutuambia tuwape ubunifu kidogo, kwamba wao wanabadilika badilika. Sisi tunasema kutoa damu ni lazima na ni muhimu sana. Lakini sasa kuna wengine wao wanatoa damu basi wengine wanafanya jambo jingine. Nyie kila wote, yani sasa hivi Yanga wao wakikurupuka wote wanaenda kutoa damu. Watakaukiwa damu, sisi tutakosa mpinzani. Sisi tunataka wapinzani wabaki. Lakini cha muhimu ndugu zangu, mimi naomba niwashukuru sana watu hawa wote waliozunguka hapa, wanachama wetu. Hii msaada huu hakutoa mtu mmoja. Hivi mnavyoviona hapa ni vitu ambavyo vimegharimu karibu 500,000 na zaidi. Na hivi hajajitolea mtu mmoja. Wametoa wanachama hawa mnaowaona hapa na wengine ambao hawajafika.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz. Ladies and gentlemen, brothers and sisters, tunaitambulisha kwako brandi kubwa ya accessories zote za magari hapa town. Huyu hapa Pengo Auto ni wauzaji wa mapambo ya magari aina zote kama vile carpet za magari aina yote. Wana design na kushonea seat cover za magari aina yote. Wanauza Android radio za magari pamoja na kufunga mziki wa magari aina yote, alarm za magari, rims na cover za kufunikia magari. Pengo Auto wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0678308450 au 0623322865. Instagram @auto_pengo. Pengo Auto, miliki gari, vimba na sisi.